Tayari.
Kwa majina naitwa Allen Mwandri, ni afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Katavi. Kwanza niseme kwamba nauli hazijapanda, kwamba mamlaka kwa maana ya LATRA haijatangaza nauli mpya. Nauli ni zile zile zilizopo na ndizo zinaendelea. Labda kwa ufupi niseme utaratibu wa kupandisha nauli, mamlaka kupandisha nauli unakuwaje? Ili nauli mamlaka iweze kupandisha nauli, kuna mchakato unafanyika. Kwanza lazima wadau wa usafirishaji, kwa maana wamiliki au watumiaji wa huduma, wapeleke mapendekezo kwenye mamlaka kwamba kwa gharama hizi tunaomba nauli ipande. Alafu na mamlaka ikishapokea yale mapendekezo au maoni ya wadau, inaitisha mkutano wa wadau wote, kwa maana ya watumiaji wa huduma, kwa maana ya abiria, LATRA yenyewe, wasafirishaji kwa maana ya TABOA na baraza la LATRA CCC, wote wanashirikishwa kwa ajili ya kupokea maoni na hatimaye mamlaka inaamua nauli ipande na ipande kwa kiasi gani. Kwa hiyo hayo yote hayajafanyika, kwa hiyo nauli haijapanda, ni ile ile. Na yapo mambo mengi katika kuongeza nauli, sio mafuta tu. Tunacho consider pale ni zile gharama zote za uendeshaji wa huduma kwa magari ya abiria. Kwanza kuna swala la mafuta yenyewe, vipuli, kuna swala la mishahara ya wafanyakazi, kuna kodi za serikali, kuna bima za magari. Kwa gharama zote hizo huwa zinajumuishwa mpaka unafikia kwamba sasa kutangaza kwamba nauli iwe shilingi fulani kwa kila kilomita. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado nauli inayotumika ni ya zamani. Mfano unasikia barabara nani ya, ni kweli kulikuwa na hiyo changamoto hivi majuzi, kulikuwa na upungufu wa mafuta, watu wakawa wanajiongezea nauli kiholela. Lakini mimi nitoe wito kwa wasafirishaji wajue kwamba nauli haijapandishwa, nauli elekezi ndio zile zinazotozwa zile zile, na atakayekiuka, kwa sababu kanuni zipo na sheria zipo, watachukuliwa hatua. Wajue tu kwamba nauli kama umetangazwa ni shilingi 2, ukatoza shilingi 3, faini yake ni shilingi 250,000. Ipo hiyo kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu za magari ya usafirishaji wa abiria. Kwa hiyo ni waombe wasafirishaji wasiongeze nauli, watoze ile ambayo ilishaelekezwa na mamlaka. Na pia kwa watumiaji wa huduma kwa maana ya abiria, ni waombe, kwa sababu kwenye kanuni zetu lazima ukitoa nauli unapewa risiti. Ukiona umepewa risiti ambayo na umetoa nauli ambayo ni zaidi ya ile elekezi, waiwasilishe mamlaka husika kwa maana ya LATRA ili tuweze kuchukua hatua.